Shilole, tukizungumzia kile ambacho kimetokea juzi kati ya watoto wako Rehema na Joyce, Rahma na Joyce.
Rahma na Joyce.
By the way, hongera sana kwenye hilo, wameonyesha ni wamekuprove wrong.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, si mimi kwa kweli. Hata wenyewe nimewauliza, nasema mama, si wewe, si sisi, ni Mungu tu. Yes, ni Mungu tu.
Plani kubwa kabisa kuendeleza kielimu zikoje juu ya watoto wako ambao sasa hivi wameonyesha kwamba wana uwezo mkubwa sana kwenye kiwango cha elimu?
Kwa kweli kwanza, namuomba Mwenyezi Mungu anijalie afya njema, anijalie niendelee kupatapata hivi viriziki ninavyovipata ili niweze kuwasomesha watoto wangu kufikia malengo yao. Maana kuna mmoja wakili pale, mmoja ni doctor by profession.
Wao ndo ndoto zao,
Ndio wanavyotaka. Kwa hiyo nataka Mungu anisaidie niweze kuwaona wamefikia ndoto zao. Ndio itakuwa furaha yangu kubwa. Yes.
Unashiriki vipi kwenye swala la elimu hasa kwa upande wao, tukiachana na kwamba unawalipia ada na nini, unashiriki kwa namna gani?
Nashiriki sana vikubwa, mara nyingi napenda kufuatilia masomo yao nikiwepo nyumbani. Napenda kwa sababu wao wanajua Kiingereza sana, mimi ndo wananifundisha. Na of course watoto wangu wanaelewa kuhusu mimi, yani nakikaa nao kama marafiki, tukikaa mama kuna hiki na hiki na hiki, wananielezea na mimi nawafundisha mambo ya kidunia sasa. Wao wananifundisha mambo ya uelimikaji zaidi, mimi nawafundisha mambo ya elimu ya mtaani ambavyo yalivyo, hasara zake. Mimi nawaeleza watoto wangu ukweli kabisa, yani black and white nawapa. Kwa hiyo wana kazi nabaki kwao wao. Kujitunza ni sehemu ya kwanza. Yes.
Sawa. Shilole, na imani kama mama, kama mzazi, na imani hili utanijibu katika sura ya kwako. Sina shaka uliona yale ambayo yalitokea kwenye mitandao ya kijamii juu ya Diamond Platnumz na mama yake mzazi na wewe pia watoto wako hatukuwahi kuwaona pia baba zao, na hujawahi pia kulizungumzia hili. Kama mama, kile ambacho pia kimemtokea mama Dangote na Diamond Platnumz, Mzee Abdul na vitu kama, una nini neno gani la kutoa labda juu ya hili ambalo pia limetrend sana kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi kwa kweli sina cha kuongea, mama mwenyewe ndo anaujua ukweli. Unajua siku zote mzazi wa kike ndo anajua mtoto huyu ni wa nani. Kwa mimi siwezi kujua, mama ndo mwenyewe anajua.
Okay, pengine umejifunza nini juu ya hili? Maana una watoto lakini pia baba zao pia hatujawahi kuwaona.
Kwa sababu baba wao mimi naweza kusema kwa upande wangu mimi kama mimi. Mzazi kama hajashiriki wa kiume hajashiriki nami kwenye malezi ya mtoto tangu mdogo mpaka amefika labda age fulani, hujashiriki nami, nami nakuacha tu. Kwa hiyo mimi nabaki kuambia watoto wangu mimi niko na nyinyi. Na ukiangalia kwa mfano kama mfano wa watoto wangu mimi ukweli wako na mimi, na kuanzia wa vidudu mpaka wako sekondari niko ni mimi, nalipa ada mimi mwenyewe. Kwa baba anaweza tu akawepo kamwambia huyu ni baba yako, lakini anajua kwa sababu baba hashiriki kwenye lolote. Kwa hiyo ni uamuzi wa mtoto mwenyewe, lakini siwezi kumwambia tu sio baba yako. Ni uamuzi. Lakini kwa kuhusiana na mama, mama mwenyewe anajua. Mimi sio hayo, sio yanakuwa sio upande wangu, ni wao wenyewe. Siwezi kuingilia sana mambo ya watu. Yeah.
So far wewe unaungana kabisa na mama Diamond, si ndio?
Mama ndo anaujua ukweli mwenyewe kwa sababu mama ndio mzazi. Huwezi kumkatalia mtu, yeye ndo anajua.
Okay, kwa upande wako sasa vipi kuhusiana na baba zao, wanashiriki katika kuwasomesha watoto?
Mimi nasomesha watoto wangu mwenyewe kwa kweli, nisiwe muongo. Hiyo inajulikana. Yeah.
Kwa hiyo akitokea baba leo hii anataka kuishiriki.
Bwana we, mimi siyataki hayo mambo, mimi nimeshazoea kwamba nadili na watoto wangu mwenyewe. Yes.
Sawa. Nani alitoa idea ya kampeni? Tukiona na kampeni inasema jiamini mwanamke Choo.
Mwanamke choo. Kampeni imetolewa na wenyewe, nimekuta tayari ipo. Kwa mimi kazi yangu ni kuiweka, kuivaa na kuivalue na kuweza kuwaambia wananchi kwamba mwanamke ni choo, choo chako kinapaswa kuwa kisafi muda wote. Nyumba ni choo, inatakiwa choo kiwe kisafi muda wote. Yaani choo chako kikiwa choo kisafi kitahatarisha hata kuwa na maradhi kama maradhi ya kuhara na nini. Choo kinatakiwa kisafi muda wote. Ndio maana tukasema kuwa na kampeni ya mwanamke ni choo. Yes.
Pengine labda mtu anaweza kawa ameona slogan ya kampeni yetu akahisi kwamba labda mmebase sana kwa wanawake zaidi.
Hapana, haijabase sana kwa wanawake. Tumezungumza tu kwa sababu mwanamke ndio mama mwenye nyumba, ndio inabaki hivyo. Lakini kampeni hii inaenda hata kwa wanaume ambao tayari tunazungumzia mtu ambaye hatutengenezi kwenye nyumba ya mpangaji, tunatengeneza kwa mtu ambaye tayari ana nyumba. Lakini kuna mwingine anashindwa kuwa amefikia wakati ametengeneza nyumba, lakini kuna vitu ambavyo ameshindwa kuvimalizia kwa matatizo ambayo hayawezi kuzuilika kibinadamu.
Binadamu mwingine unakuta alikuwa na hela amekwama, ameshindwa kabisa, kwa hiyo imeishia tu hivyo. Kwanza kuta nyumba ipo lakini choo hakijatengenezwa. Kwa nataka tuwaelimishe watu kwamba kabla hawajaanza hata kujenga nyumba waanze kujenga choo. Choo kwanza, kwa sababu choo ndo kila kitu. Najua mimi niweze kupanga mipangilio yangu lazima nikaage chooni. Sasa choo ili uweze kupangilia mipango yako lazima kuwe una choo kisafi. Yes.
Mwingine anaweza kawa ni mwoga sana kuonyesha choo chake. Mwingine anaweza ukamuona kwenye Instagram labda maisha yake ni mazuri, lakini pia ukiangalia maisha ambayo anaishi ndani sio maisha ambayo tunamuona nayo kwenye mitandao ya kijamii. Anaweza kapata uoga labda kuonyesha choo chake. Unamwaminisha vipi ili awe wazi kuonyesha choo chake?
Kiukweli mwanamke kujiamini cha kwanza. Akiwa mwoga atashindwa kupata fursa hii ambayo tunaenda kumuonyesha yeye. Usiogope. Piga picha mazingira yako ambayo unayajua kabisa uwezo wa kutengeneza mimi sina, lakini nahitaji support. Tukasema Dar Ceramic Center ipo kwa ajili ya jamii. Na kama kweli utatuma picha yako ikiwa kweli inaonyesha unahitaji msaada wa namna ile, kwa nini uogope na wakati unatakiwa kutengeneza choo kizuri? Usiogope. Nataka nimwambie ajiamini, asiogope kabisa. Ndio mwanamke huo, unaogopaje sasa?
Lakini Shishi, kuna watu, kuna wadada,
Mimi ingekuwa sio kampeni, labda tu na mimi niko barabarani huko ningekutana na kampeni, wallahi ningepiga picha choo changu nikakiposti. You never know. Yes.
lakini Shishi, kuna wadada wengine waga ni wana fake sana maisha kwenye mitandao ya kijamii.
Hapo ndipo wanapofeli. Kuna kitu amekiandika Idrisa Sultan leo. Akasema hivi watu wa mitandaoni. Ina maana watu wote wapo ambao wanafanya maisha yao ya mitandaoni. Mimi nataka niwaambie watu wa kwenye jamii, mtandao ubaki kama mtandao. Maisha yako halisi yaache kama maisha yako halisi. Kwa sababu ukiwafuatisha watu kwenye mitandao, mwingine anataweza kwamba amemwona Shishi amenunua Crown New Model, anasema ngoja na mimi nitishi, anaenda kukodi gari kwa siku, anaenda kukodi labda gari 200,000. Sawa? Gari si lake, kumbuka. Anaenda kumtisha tu mtu wa mtandaoni, amuone kwamba na gari na nini na nini, kumbe maisha yake halisi sio hayo. Kwa hiyo tunakuta tunawatisha watu kwenye vitu ambavyo si vya kweli. Ndio maana tukasema maisha ya mtandaoni yabadilishwe, yamsiyafuatishe kama yalivyo. Ukimwona mtu mtandaoni amependeza, amefanya hivi na hivi, usimuhisi kwamba ni yeye. Fikiria mara tatu tatu au anza kumchunguza. Sijui umeelewa? Wengi wao ndio kama mnavyoona wanadhalilika na nini. Kwa hiyo tuko wachache ambao tunasema kweli, lakini 90% wengi waongo wa mitandaoni.
Wewe ulishawahi kufeki?
Sijawahi kufeki na ninaogopa sana kufeki maisha. Mimi napenda kuishi maisha yangu ambayo ni free, yenye furaha. Sina kweli. Ninacho ninacho. Hata kama sina ni cha kwangu. Kidogo ni cha kwangu. Kwa nini nikadanganye kwenye nika kitu ambacho si cha kwangu au nikafeki? Na, yani unapofeki unamuumiza yule kijana wa hali ya chini. Anaona mimi nakwama wapi? Sijui unanielewa? Usimpe mtu mawazo wakati wewe mwenyewe pia una mawazo. Tuna kampeni yetu inayokwenda mwanamke ni choo. Mwanamke ni choo vipi? Mwanamke choo lazima utunze mazingira yako. Huwezi kuwa na nyumba nzuri alafu ndani choo ni kichafu. Kwa hiyo tunataka kwenda na slogani yetu, mwanamke choo pambe lazima ipendeze. Kiasi kwamba hata unapokuja kumkaribisha mgeni wako, akiingia chooni ana feel kwamba yes, niko ndani ya nyumba nzuri na choo ni kisafi. Tizama kwa mfano hata bango linajielezea, niko ndani ya choo kisafi lakini naweza kula. Na kula zangu apple, na kula zangu chakula. Yaani choo kikiwa kisafi kina maana kinahamasisha kufanya chochote. Ukikaa chooni huwezi kuchagua kwamba niende nikalie chakula sehemu fulani. Hapana. Yote ni kwamba unatakiwa kufanya nini? Mwanamke ni choo. Na kampeni hii ina vigezo na masharti kuzingatiwa. Okay, dada Mwise, tukasema ya kwamba kampeni yetu tutaanza na Dar es Salaam kwanza. Tutakuwa na mashindano. Mashindano hayo yatakuwa ni kwamba tunahitaji upige picha ya choo chako kiki ambavyo kilivyo. Tutakuwa tuna before and after. So ukipiga picha utamention katika peji zetu za Dar Ceramic Center kuonyesha ya kwamba wewe choo chako kiko katika hali gani, na vile vile jamii kama jamii ambao forazi wetu watakuwa wanakupigia kura. Kura zikiwa nyingi na comment zikiwa za kutosha, basi tutakuja kukiangalia choo chako. Kama unastahili, tutakujengea choo chako bure. Tukianzia kama tulivyosema, tukiweka tiles, tutakuwekea shower ya kuogea, tutakuwekea sink fulani amazing, tutakuwekea kila kitu ambacho unakiona kinastahili kukupatia wewe mwananchi wetu wa kawaida. Na ninatumai kampeni hii haitabagua mtu yoyote. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Tuna peji yetu tunavyosema Dar Ceramic Center.
Tagi pale, weka choo chako, usiogope. Si unataka kufanyiwa kitu kizuri? Tagi Dar Ceramic Center, weka picha ya choo chako na mahali ulipo. Zingatia mahali ulipo. Alafu tutaweka combination. Watachagua wao sasa yupi anayepaswa kushinda. Akishinda tunaenda kumtengenezea kama nilivyowaambia awali, na tutampa kwa vitendo na funguo yake ya choo chake. Kwa hivyo kazi kwako wewe mwanamke ambaye unathamini choo chako, unakipenda choo chako. Kampeni ndio hiyo hapo, iko mkononi mwako, kazi kwako. Mimi kama Shishi Baby ni mwanamke ambaye ninakithamini sana choo na nataka twende sambamba. Wanawake wote tuvifanye vyoo vyetu vivutie, viwe na mionekano tofauti tofauti. Huwezi kuwa piskali alafu choo chako kichafu.
Playmaster imekuletea mchezo mpya wa namba Chukua Tano. Hii ni nafasi mpya ya kushinda pesa kubwa kwa njia rahisi.